Nisikilize dogo, nisikilize vizuri yangu. Chadema haiwezi kufa. Narudia tena, Chadema
Haiwezi kufa.
Alikuwepo mtu anaitwa Chacha Wangwe, aliomba ruhusa kwa spika wa bunge kipindi hicho ni Anna Makinda, akawa anasafiri barabarani ili kuja Dar es Salaam, alikata moto, na yule ndo alitakiwa kuwa mwenyekiti wa Chadema, yaani wajumbe wote nchi nzima alikuwa anamtaka Chacha Wangwe, lakini alishaenda pumzika kwa amani. Kuna mtu Ndesa Pesa alikuwa mbunge wa Moshi mjini, sawa. Yeye yule alifariki tu na magonjwa yake, pumzika kwa amani Ndesa Pesa. So nilikuwa namkubali sana yule dingi. Lowassa alienda Chadema, baada akarudi CCM, ameshaenda zake, ameshakuwa mwenda zake. Chadema haiwezi kufa. Zitto Kabwe alikuwa pafu Chadema, akaondoka zake, sasa hivi yuko ACT Wazalendo. Dr. Msigwa katoka Chadema, imekufa.
Haijafa na ni mtu powerful sana Iringa.
Yes, kwa hiyo Chadema ipo na itaendelea kuwepo, ila tu Chadema nachowashauri, uwezo wao hauwezi kuifikia CCM. 2000 mpaka na 30 tuko na Mama Samia, wao wajipange kwenye ubunge. Ila Lissu siwezi kushangaa kesho kahama Chadema yuko wapi? Lissu siwezi kushangaa kesho nikaamka kambi ya CCM, sababu labda kagewa hela, ila Chadema hivi. Na ndio maana hapa nilipo nasubiri reaction ya Philemon Mbowe. Sio, unanielewa?
Nakusikiliza kwa umakini sana.
Ninachokisubiri ni reaction ya Philemon Mbowe. Huyu Lissu katangaza nia. Sasa bado hatujasikia nia ya Philemon Mbowe. Kwa hiyo let's see what is going on. Lakini Chadema haiwezi kufa, ila Chadema haiwezi kuifikia kinguvu CCM. CCM ni chama ambacho ni kikubwa alafu ni tajiri katika vyama vyote Afrika. You get my point?
I got you what you're talking about.
Yes, you done.
We are good, bro.
Umebarikiwa.
Amen. Habari za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Konki Master, habari za muda.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Konki Master, kuna picha ambazo zinasambaa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii zinamuonesha makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu akiwa amevaa mavazi ambayo wengi wanayatafsiri ni bulletproof. Nafikiri utakuwa umeona amevaa shati ya kawaida, lakini kuna kitu cheusi kinakuwa kama vest hivi, lakini chimetunatuna, bulletproof. Unapoona kwenye nchi ya amani kama Tanzania, nchi ambayo tunasema kisiwa cha upendo, mtu anatembea akiwa amevaa ile bulletproof, Unaichukulieje hii?
Nisikilize dogo, nisikilize vizuri yangu. Chadema haiwezi kufa. Narudia tena, Chadema
Haiwezi kufa.
Alikuwepo mtu anaitwa Chacha Wangwe, aliomba ruhusa Kwa spika wa bunge kipindi hicho ni Anna Makinda, akawa anasafiri barabarani ili kuja Dar es Salaam, alikata moto, na yule ndo alitakiwa kuwa mwenyekiti wa chama, yaani wajumbe wote nchi nzima alikuwa anamtaka Chacha Wangwe, lakini alishaenda pumzika kwa amani. Kuna mtu Ndesa Pesa alikuwa mbunge wa Moshi mjini, sawa. Yeye yule alifariki tu na magonjwa yake, pumzika kwa amani Ndesa Pesa. So nilikuwa namkubali sana yule dingi. Lowassa alienda Chadema, baada akarudi CCM, ameshaenda zake, ameshakuwa mwenda zake. Chadema haiwezi kufa. Zitto Kabwe alikuwa powerful Chadema, akaondoka zake, sasa hivi yuko ACT Wazalendo. Dr. Msigwa katoka Chadema, imekufa.
Haijafa na ni mtu powerful sana Iringa.
Yes, kwa hiyo Chadema ipo na itaendelea kuwepo, ila tu Chadema nachowashauri, uwezo wao hauwezi kuifikia CCM. 2000 mpaka na 30 tuko na Mama Samia, wao wajipange kwenye ubunge. Ila Lissu siwezi kushangaa kesho kahama Chadema yuko wapi? Lissu siwezi kushangaa kesho nikaamka kambi ya CCM, sababu labda kagewa hela, ila Chadema hivi. Na ndio maana hapa nilipo nasubiri reaction ya Freeman Mbowe. Sio, unanielewa?
Na kusikiliza kwa umakini sana.
Ninachokisubiri ni reaction ya Freeman Mbowe. Huyu Lissu katangaza nia. Sasa bado hatujasikia nia ya Freeman Mbowe. Kwa hiyo let's see what is going on. Lakini Chadema haiwezi kufa, ila Chadema haiwezi kuifikia kinguvu CCM. CCM ni chama ambacho ni kikubwa alafu ni tajiri katika vyama vyote Afrika. You get my point?
I got you what you're talking about.
Yes, you done.
We are good, bro.
Umebarikiwa.
Amen. Habari za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Konki Master, habari za muda.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Konki Master, kuna picha ambazo zinasambaa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii zinamuonesha makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu akiwa amevaa mavazi ambayo wengi wanayatafsiri ni bulletproof. Nafikiri utakuwa umeona amevaa shati ya kawaida, lakini kuna kitu cheusi kinakuwa kama vest hivi, lakini chimetunatuna, bulletproof. Unapoona kwenye nchi ya amani kama Tanzania, nchi ambayo tunasema kisiwa cha upendo, mtu anatembea akiwa amevaa ile bulletproof, unaichukulieje hii?
Nisikilize dogo. Nisikilize vizuri yangu. Chadema haiwezi kufa. Narudia tena. Chadema
Haiwezi kufa.
Alikuwepo mtu anaitwa Chacha Wangwe. Aliomba ruhusa kwa spika wa bunge kipindi hicho ni Anna Makinda, akawa anasafiri barabarani ili kuja Dar es Salaam, alikata moto, na yule ndo alitakiwa kuwa mwenyekiti wa chama, yaani wajumbe wote nchi nzima alikuwa anamtaka Chacha Wangwe, lakini alishaenda pumzika kwa amani. Kuna mtu Ndesa Pesa alikuwa mbunge wa Moshi mjini, sawa. Yeye yule alifariki tu na magonjwa yake, pumzika kwa amani Dessa Pesa. So nilikuwa namkubali sana yule dingi. Lowassa alienda Chadema, baada akarudi CCM, ameshaenda zake, ameshakuwa mwenda zake. Chadema haiwezi kufa. Zitto Kabwe alikuwa powerful Chadema, akaondoka zake, sasa hivi yuko ACT Wazalendo. Dr. Msigwa katoka Chadema, imekufa.
Haijafa na ni mtu powerful sana Iringa.
Yes, kwa hiyo Chadema ipo na itaendelea kuwepo, ila tu Chadema nachowashauri, uwezo wao hauwezi kuifikia CCM. 2000 mpaka na 30 tuko na Mama Samia, wao wajipange kwenye ubunge. Ila Lissu siwezi kushangaa kesho kahama Chadema yuko wapi? Lissu siwezi kushangaa kesho nikaamka kambi ya CCM, sababu labda kagewa hela, ila Chadema hivi. Na ndio maana hapa nilipo nasubiri reaction ya Freeman Mbowe. Sio, unanielewa?
Na kusikiliza kwa umakini sana.
Ninachokisubiri ni reaction ya Freeman Mbowe. Huyu Lissu katangaza nia. Sasa bado hatujasikia nia ya Freeman Mbowe. Kwa hiyo let's see what is going on, lakini Chadema haiwezi kufa, ila Chadema haiwezi kuifikia kinguvu CCM. CCM ni chama ambacho ni kikubwa alafu ni tajiri katika vyama vyote Afrika. You get my point?
I got you what you're talking about.
Yes, you done.
We are good, bro.
Umebarikiwa.
Amen.